Naam, jambo jambo jambo, mimi ni Uncle Five. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube yetu ya 5 Yetu Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa kuliko ni wimbi la kisiasa hapa nchini Tanzania. Matukio mengi yakizidi kuendelea na hofu ikizidi kutanda kwa wananchi. Mi hapa nakuletea yale yanayojiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Naam, kwanza kabisa ni kuhusiana na hali ya kisiasa hapa nchini Tanzania ambapo vyama vya upinzani vimeharakisha na kusema kwamba wataendelea na matukio ya maandamano siku za hivi karibuni. Na msonga nami moja kwa moja kwenye taifa hii ya habari kutoka kwa Uncle Five. Unaambiwa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amejibu matamko ya balozi zinazowakilisha mataifa mbalimbali nchini yaliyotaka uchunguzi wa haraka matukio ya utekaji na mauaji yaweze kukomeshwa, akisema kwamba Tanzania ni nchi huru, haipaswi kuelekezwa cha kufanya kwenye mambo yake. Katika majibu yake hayo amezishtumu balozi hao akisema walichokitamka amini kama ni maelekezo ya wakuu wa nchi zao, huku akiahidi kuwachongea kwa marais wa mataifa husika kulingana na kuliingilia taifa la Tanzania. Chimbuko la majibu ya wakuu hao wa nchi ni tamko la pamoja na mabalozi wa mataifa 15 wanaowakilisha Umoja wa Ulaya EU nchini yakilaani kutaka uchunguzi wa haraka na huru wa matukio ya uuaji. Unaambiwa kwamba balozi zilizotoa tamko hilo la pamoja ni Ubelgiji, Uingereza, Canada, Denmark, Ufaransa, Finland, Ujerumani, Iceland, Italia, Uholanzi, Norway, Poland, Hispania, Sweden na Uswizi. Hayo pia Marekani ilitoa tamko la pekee yake juu ya matamko haya. Katika tamko hilo balozi hizo zilisema, tunakaribisha wito wa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuanzisha uchunguzi wa haraka ili kukabiliana na uhalifu waliohusika na kuhakikisha kuna uwajibikaji. Kadhalika ametaka ulinzi wa upinzani ili kuhakikisha falsafa ya 4R ya Rais Samia na kusisitiza, tunatambua kwamba kuna wimbi kubwa la wasiwasi mkubwa kwamba matukio haya hivi karibuni yanatishia misingi ya kidemokrasia na haki za wananchi Tanzania. Hata hivyo, mabalozi hao walitoa tamko hilo muda mchache baada ya taarifa ya kifo cha kada wa Chadema Ali Kibao alichukuliwa akiwa katika usafiri wa umma Septemba 6 mwaka huu na siku moja baadaye amekutwa ameuawa. Rais Samia amesema hayo leo Jumanne Septemba 17, 2024 katika shule ya polisi Tanzania TPS Moshi mkoani Kilimanjaro wakati akifungua mkutano wakuu wa maofisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi na miaka 60 ya jeshi la polisi. Hatupo hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu. Tuna katiba, sheria, miongozo, mila, desturi zetu zinazotuongoza nini cha kufanya kwenye nchi yetu, amesema Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika wajibu huo amesema hahitaji kuelekezwa na mtu yeyote cha kufanya kwa sababu katiba ya nchi ya Tanzania inajitosheleza na kuelekeza nini cha kufanya. Wengine wanapotaka kuonyesha huruma haya hiyo, basi tunawasihi wafanye hivi kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidemokrasia na kimataifa kama ilivyoelekezwa kwenye Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961. Lile tamko lilotolewa kuambia tufanye 1 2 3, sisi tunajua cha kufanya kama Tanzania, kama nchi yetu, na ni amani na imani yangu kwamba tamko lile lilotolewa si maelekezo ya wakuu wao wa nchi, kwa sababu ana namna ya kujua mkuu huyo wa nchi amesema atawasiliana na wakuu wenzake wa nchi za balozi hizo kujua iwapo tamko hiyo ni maelekezo yao, kama sivyo atawasilisha malalamiko yake. Katika maelekezo yake hayo amesema mauaji yanayotokea katika kila nchi, lakini Tanzania haikuwahi kutuma balozi yoyote kwenda kuuliza nini kifanyike au kupanga nini kifanyike. Kuliko wenzetu kulikoendelea, kuna wanasiasa hadi wanakoswa na risasi katika majukwaa ya kisiasa, lakini hatujawahi kutuma wawakilishi. Ametoa onyo katika hotuba yake hiyo. Rais Samia Suluhu Hassan amesema ingawa serikali yake inaongozwa kwa falsafa 4R, haimaanishi kuruhusu uvunjwaji wa sheria, mila, desturi na kuruhusu utovu wa nidhamu. Hatuvumilii vitendo vyovyote vya kuleta machafuko, mifarakano nchini. Sasa ni vizuri tusisahau, au wale wanaojiandaa na machafuko wasisahau mapito waliopitia. Ni falsafa hii ndiyo inawapa ruhusa kurudi nchini.
Tukafumbia macho mengine yote kwa sasa. Kama umeshaota mikia sasa, sheria zile zile bado zipo, amesema. Ambaye serikali imefanya juhudi za kurudisha uhuru wa vyama vya siasa, vyombo vya habari, waliokuwa jela, walitekwa na waliokuwa na jinai zilifumbiwa macho kwa lengo la kuja hapa nchini kulijenga taifa moja. Ukimya wangu si ujinga na wala kuzungumza kwangu si werevu hata kidogo. Kuzungumza sana ni debe tupu tu, aliachi kuvuma lazima litavuma, na anayenyamaza kimya si mjinga, ni mtu anayetafakari mambo, si mjinga. Kwa hiyo kimya wangu si ujinga na kuropoka kwao si werevu, ameeleza. Kwa kuwa aliapa kulinda na kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema kwamba ataendelea. Haya yanakuja siku chache baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupanga kuendelea na maandamano yake kama walivyoelekezana na kuhakikisha kwamba watu wanazidi kushuka maeneo ya jiji la Dar es Salaam Septemba 23 kwa ajili ya maandamano, huku jeshi la polisi nchini Tanzania likisema kwamba maandamano hayo hayawezi kukubalika. David Misime, msemaji wa jeshi la polisi, amesema kwamba yoyote atakayefika eneo la jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kutekeleza maandamano hayo, basi kitakachomkuta asilaumu. Na hii ni 5 Yetu Media. Dondosha maoni yako kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media ili uweze kupata notification na update.